Nawaalika tena katika kipindi chetu cha kipato. Kipindi cha kipato. Katika kipindi hiki tunajifunza mambo muhimu ya ubunifu, umahiri na ufanisi ili tuweze kuongeza kipato chetu. Pengine ningeanza kukuuliza swali moja kwamba kweli una hamu na shauku kabisa ya kuongeza kipato chako? Na je, upo tayari kuipitia ile njia ambayo inahitajika kuipitia ili kuongeza kipato chako? Kama majibu yako ni ndio, basi ambatana na mimi katika kipindi hiki cha kipato. Katika mfululizo wa vipindi hivi vya kipato ambavyo vitakuwa vinakujia katika chaneli hii kila siku ya Jumanne, leo nilipenda nianze na mada ndogo inayoitwa Siri usiyoijua kuhusu kipato. Siri usiyoijua kuhusu kipato. Hii ni mada yetu ndogo katika mada kubwa ya kipato ambayo tunajifunza leo. Siri ya kwanza, kumbuka, kipato kinaweza kuja kwa njia ya fedha au vitu vyenye thamani ya fedha. Vinaweza kuwa ni bidhaa au vinaweza kuwa ni huduma. Kwa mfano, unaweza kuona nondo. Nondo ukiangalia haraka haraka sio fedha, lakini nondo ina thamani. Unaweza kuona chupa za plastiki zimekaa kwa wingi sana sehemu, mwenye jicho la kujua hii ni kipato anaona fedha kwenye hizi chupa. Lakini kuna mwingine mpaka aone hela kama pesa ndio anajua kwamba hicho ni kipato. Kwa jambo la kwanza kumbuka, na ni siri ambazo wengi hawajajua, kwamba kipato kinaweza kuja kama cash, kama fedha au vitu vyovyote vyenye thamani kama ya kipato. Jambo la pili, kumbuka siku zote maarifa ya vitendo ya uzoefu, practical experience. Yaani uzoefu wa vitendo ni muhimu sana kuliko mtaji. Nitafafanua kidogo. Yaani kwa mtu ambaye ameshawahi kufanya kazi yoyote ya kumuongezea kipato, anapofanya ile kazi hata kama ni kwa wiki, kwa siku tatu, anapata uzoefu na maarifa. Uzoefu huo na maarifa hayo ni muhimu sana kuliko mtu anayesema hana mtaji na anataka apate mtaji mkubwa. Kwa maana nyingine ni kwamba unaweza kupewa mtaji leo wa kiasi chochote cha fedha, mtaji fedha, na ikawa haikusaidii, lakini mwenye uzoefu wa vitendo wa kuizalisha hela hata kama ni ndogo, akawa na uwezo mkubwa sana wa kujenga kipato chake kila siku kuliko wewe ambaye huna practical experience ya kuongeza fedha. Jambo la tatu ambalo wengi hatulijui na linachangia kwenye kipato chetu. Kumbuka, kazi unazofanya kila siku, kila saa, kama hazina uhusiano wowote na kukuongezea kipato, huwezi kupata kipato. Yaani hayo mambo unayofanya sasa hivi hapo ulipo yana mchango wowote na kukuongezea kipato? Tathmini kidogo uone. Kama hayana mchango wowote, ni wazi huwezi kupata kipato. Kama ninavyotembea huku na huku, naona kuna kipindi asubuhi unakuta watu wana mjadala mrefu tu wa masaa 6, masaa 7. Au mashabiki au wafuasi. Kama tunatumia masaa 6 ambayo ningeweza kutumia masaa 6 hayo kuandaa kaeneo kangu ka mita 30 kwa 40 nikapanda mchicha leo, kama natumia muda huo kutembea tu, nimeamua kutembea kwa rafiki yangu mmoja, nimerudi, nimeenda huku, nimeshabikia, nimekaa, nimechezea simu yangu au mambo ya namna hiyo yoyote yale, iwe ni starehe, anasa. Tangu asubuhi nimekaa sehemu na piga bia kidogo, kula kilaji, mambo yote yanayofanana na hayo ambayo hayana mchango wa moja kwa moja kwenye kipato. Kama unafanya mambo hayo au kama hufanyi kazi zinazo relate na income generation, kumbuka hakuna muujiza wowote wa wewe kupata kipato. Jambo lingine la nne la muhimu, kumbuka siku zote kipato huanza na fedha ndogo. Kipato huanza kama mche, kama mbegu ya haradali. Yaani wanasema hata mbuyu ulikuwa kama mchicha.
Kama una taswira kichwani ya kusema kwamba unasubiri fedha nyingi ili uweze kuanza biashara yako kubwa, kumbuka utakuwa unachelewa sana. Na naomba nikupe mifano kadhaa hapo baadaye. Lakini kumbuka kwamba fedha kidogo inaweza kukuinua ukapata fedha nyingi sana. Jambo la tano kuhusu kipato, siri kuhusu kipato. Kumbuka kwamba unapotatua tatizo kubwa sana katika jamii, ndio unapoingiza kipato kikubwa sana katika jamii. Kwa mfano, baada ya kupata changamoto kubwa sana ya wezi wanaoiba katika majengo yetu, wataalamu walipogundua CCTV kamera na sasa hivi wamezintegrate na simu za mkononi, wamepata fedha nyingi, kwa sababu unaweza ukawa na mifumo hii kazini kwako, ukaangalia utendaji kazi unavyokwenda, ukawa umerahisisha. Lakini kuna mifumo mbalimbali, kuna software mbalimbali za application ya kusimamia biashara ambazo zinapunguza sana muda na zinaleta ufanisi. Hizi zimesaidia wale waliozigundua kuongeza kipato chao. Wametatua tatizo la usimamizi wa fedha makazini, usimamizi wa wizi na kadhalika. Waliogundua teknolojia mbalimbali. Lakini hii inakwenda hata katika level yako ndogo hapo ulipo. Chochote kile unachoweza kukigundua kwenye jamii kikatatua tatizo, kumbuka ukubwa wa tatizo ulilolitatua ndio ukubwa wa kipato ambacho unakipata. Jambo lingine la tano ambalo napenda pia ulifahamu sana ni kwamba siku zote unapoongelea kuhusu kipato, kumbuka hakuna mtu anayejenga kipato ambaye ana uwezo wa kununua vitu zaidi kuliko kuuza. Ngoja niweke hivi. Kama una uwezo wa kuspend, ambao majority tupo kwenye kategori hiyo, basi kumbuka unatakiwa kwa vyovyote vile upambane, utake usitake, lazima upambane uwe na uwezo wa kugenerate income. If you can buy small liability, you can also buy small asset. Na kama asset ni kitu kinachokuongezea income yako, ina maana kwamba unaweza kununua kitu chochote hata kama ni kidogo namna gani, kama kinaleta shilingi 500 kwa siku, shilingi 1000 kwa siku, it's okay provided is an asset. Yaani hapa nasema kwamba huwa nikikutana na rafiki zangu na saa tunajadiliana, tunaweza kuwa tuna shilingi 10,000 mfukoni kama hii, na tukawa tumegawanyika kimawazo. Kuna mmoja anakwambia hii haiwezi kunizalishia chochote. Mwingine anaweza kusema kwamba hii inaweza kunizalishia kitu. Sasa hili kundi la sisi tunaamini kwamba hii haiwezi ikazalisha kitu, lakini tuna imani kwamba inaweza kutumika. Tunaweza kwenda kununua chakula, tunaweza tukanunua kinywaji, tunaweza kununua whatever. Sasa kama una imani kwamba you can spend this, you need to transform your mind. Unatakiwa ubadilishe akili yako pia, ujue unaweza ukaimultiply hii. Ngoja nikupe mfano zaidi. Kuna binti nilikutana naye siku moja anauza matunda nikiwa maeneo ya Kimara huko. Na nimekuwa very interested ninapoona hao wafanyabiashara wadogo wadogo, watu wanaouza mishikaki wanatembeza, mtu anayechoma ndizi, anayechoma mahindi, mtu anayetembeza karanga, anayetembeza uji. Yaani nimekuwa very interested kujua kwamba hawa watu wanaanza na mitaji ya kiasi gani. Kwa hiyo nikamuuliza huyu dada kwamba ulianza na mtaji wa kiasi gani? Huwezi ukaamini, aliniambia alianza na mtaji wa shilingi 10,000. Kanunua ndizi zake 5, maembe yake 5, papai lake 1, matunda ya namna hiyo ambayo ukiyapiga katika thamani ya shilingi 10,000, ukachukua na ungo wako ukatembeza, unaanza kuuza matunda. Na ikifika jioni shilingi 10,000 unakuta umepata shilingi 12,000, shilingi 13,000. Utarejea kama nilivyosema mbele kwenye mambo muhimu. Kama umepata shilingi 12,000, ina maana shilingi 2,000 ni faida. Na mfano huo huo unaweza kukusaidia kwenye biashara yako kubwa ya milioni za kutosha. Kwamba ukishapata shilingi 2,000 yako, unaweza kutoa kodi yako ya serikali pale pembeni, labda shilingi 300, ukabaki na shilingi 1,700. Tayari umeshapata maendeleo. Huyu binti alianza na shilingi 10,000. Mpaka mimi namkuta alikuwa ananiambia ana mtaji wa shilingi 100,000 na shilingi 30,000 hivi. Nakumbuka ni binti tu ameanza mwenyewe kutembeza matunda yake. Lakini jambo la msingi katika hayo mambo ya kuzalisha fedha kutoka kwenye fedha ndogo, jambo kubwa sana ambalo utalikuta ukiongea na hawa watu, kuna skill set, kuna Kuna maarifa fulani ambayo wameshayapata, ambayo wakati mwingine hata kama umetoka chuo kikuu leo, ukipewa hii shilingi 10,000, nikikupa miezi miwili, pengine uhitaji miezi miwili, nikikupa siku 30, nakupa shilingi 10,000, nakupa siku 30, nataka uilete na faida. Haijalishi ni shilingi 1,000 umeleta, shilingi 500, 2,000, umepata 10,000 nyingine, it doesn't matter. Nataka nikupe tu challenge kwamba nakupa shilingi 10,000 leo, baada ya siku 30 njoo tukutane uniambie, bwana, katika shilingi 10,000 ulionipa nimepata 1,000, nimepata 3,000, nimepata 8,000, nimepata 10,000 nyingine. Au pengine umepata shilingi 20,000, yaani umepata super profit. Sasa kama unaweza kufanya hivyo, na naamini ni wachache, kama unaweza kufanya hivyo, jambo ambalo ni la msingi sana ambalo nataka nilikazie leo, kikubwa usifocus kwenye ile shilingi 3,000, 4,000, 5,000 ambayo umeipata kama faida. Jambo kubwa la maana sana ni ile practical experience, ni ile knowledge, ni ule uwezo wa kuweza kuipata ile 3,000. Kuipata 3,000, 5,000, 8,000 ya faida, kuna elimu kubwa sana ya vitendo ambayo umeipata. Utakuwa umejifunza namna ya kuongea na wateja, utakuwa umejifunza namna ya kuamka pale ulipo na kutembea wakati mwingine kwa miguu yako mwenyewe. Umejifunza namna ya kuweka rekodi zako. Umenunua kwa shilingi ngapi, mtaji ulikuwa ni kiasi gani, umeuza shilingi ngapi, faida ni kiasi gani, kodi uliolipa serikalini au kwenye kijiji au sokoni ni kiasi gani. Unapata experience ya kutosha na ni ya muhimu sana kuliko ile faida. Na hili ndio jambo ambalo mada ya leo ina base hapo. Hilo ni jambo la muhimu sana ambalo wengi tunalihitaji, na kwa bahati mbaya hapo hatujaweka focus yetu, hapo hatujaweka umuhimu wetu kwamba kumbe nikiwa na pesa ndogo ambayo naiona inafaa kuspend lakini haifai kuwekeza. Tubadilishe hiyo mindset, tujue kwamba fedha yoyote ile unaweza ukainvest na unaweza ukaanza kugenerate, lakini hatuangalii ukubwa wa faida, tunaangalia ile package ya knowledge ambayo utaipata ndani ya siku 30. Na kama wewe unanifuatilia, na kama wewe ni kijana, ni ndugu yako, nataka nikupe challenge. Wakijitokeza watu 50 sasa hivi wakawa tayari kufuatilia hizi mada katika series za mada zote za kipato ambazo nitaziendesha, ukifika mada ya mwisho utakuwa umeshapata concept zote kuhusu kipato. Kama mtaji mdogo mdogo ni shida kwako, fedha ndogo ndogo hizi, na kama uko tayari kubeba challenge ya kupewa fedha na kuwekeza na kurejesha, tupo tayari sisi kukusaidia. Hii initiative iko tayari kukusupport pesa ndogo ndogo, lakini uwe umepata knowledge ya kuigenerate, ili siku moja uje useme kwamba nilipewa shilingi 10,000 nimezalisha, niko hapa. Nilipewa shilingi 20,000, 30,000 nimezalisha, hivi sasa niko hapa. Kwa hiyo kaa tayari kwa wale ambao pengine utapenda mitaji ya namna hiyo ili kuweza kuongeza knowledge yako ya uzalishaji. Kipindi kijacho nitaendelea kuongelea mambo mengine, kwa hiyo endelea kufollow channel hii ya MustLead TV ili uweze kujua mambo mengine ni yapi. Na baada ya kujenga msingi wa mambo usiyojua kuhusu kipato, tutakwenda mbali zaidi kujifunza kuhusu kipato. Kumbuka kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumanne. Kwa unaweza ukaandika hapo kwenye diary yako Jumanne na kwenda kuangalia kipindi cha kipato. Of course unahitaji kujua sana kuhusu kipato. Nami najitahidi kusoma vitabu vya watunzi mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali, lakini pia natumia na experience yangu ya miaka 20 ya namna ya kuongeza kipato. Lakini lazima nilizungumze hili kwamba kama unasikia ule motomoto ndani ya moyo kuhusu kipato, namna ya kujenga kipato, kumbuka sana ni muhimu kuanza kubadilisha hiyo hali unayosikia moyoni, kuiweka kwenye vitendo. Yaani hiyo hali unayohisia kwamba nataka nianze kugenerate income, hata kama kuna mtu atakucheka, watakudharau kama kijana, kama mtu mzima, lakini hakikisha hiyo hamu unaibadilisha iende kwenye vitendo, kwenye vitendo. Juzi nilipita mtaa mmoja katika maeneo ambayo napenda kutembea tembea jioni na miguu, nikamkuta kijana mmoja amechukua miti, amejenga kama kijibanda hivi, amechukua fito fito fito, ameezeka vizuri. Of course banda lilikuwa halina shape, lakini amelitengeneza, akachukua chane tatu za ndizi na maembe, ameweka pale. Kijana mdogo mdogo tu, nadhani sijui alikuwa kwenye likizo. Wakati napita akaniambia, karibu matunda, karibu matunda. Of course nikageuka nikaangalia. Lakini nilichojifunza kwa yule kijana, nilimuona anakwenda kwenye practical zaidi.
Na ana hamu ya kuwa mjasiriamali na kuongeza kipato. Kwa sababu wapo ambao tuna hamu nyingi sana ya kuongeza kipato, lakini hatubadilishi zile hamu na zile hisia zetu ziende kwenye vitendo, ili uweze kujua kwamba wow, this can work, this cannot work. Kwa hiyo hilo nilipenda niliongezee tu hapo katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kipato. Na nilipenda nikuage leo na kitabu changu kinachoitwa Zawadi kwa Watanzania. Ndani ya kitabu hiki nimeongelea kuhusu kipato. Nimeongea mambo mengi kuhusu kipato. Na mada hizi ninazofundisha zote asili yake ni kitabu hiki cha Zawadi kwa Watanzania. Nilikuwa na shauku na nina shauku ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote na watu wote Afrika wanajifunza kuhusu kipato. Kwa hiyo unaweza pia ukakipata kitabu hiki popote pale ulipo, na ni shilingi 20,000, lakini unaweza pia kukipata kwa soft copy, kwa nakala laini. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na sisi popote pale ulipo, ukatumia kitabu hiki ukaanza kusoma hatua kwa hatua kuhusu kipato.